Lakini pia kuna viashiria vile ambavyo tuliambiwa kwamba hicho kikiona basi kinakuwa kiashiria cha kuhamasisha yani ushoga. Kuna vipipi vile ambavyo vinauzwa katika maduka yetu ya kawaida na vinauzwa karibu na skuli au chini ya skuli ambazo zina rangi zile za rembo. Kwa kweli hii ni changamoto. Na juzi tu nilimkuta mtoto wa kike anayo ile pipi. Huyo mtoto kama yuko darasa la tano hivi, ambaye ni mkubwa anajielewa. Alimkuta nayo mtoto mwenziwe, mwanafunzi mwenziwe mdogo, aliichukua ile pipi akamnyang'anya. Kumnyang'anya kwa bahati mie nilimkuta nayo barabarani tu. Nilipomkuta nikamuuliza, vipi? Mbona una pipi hiyo? Akaniambia hii katika hizo elimu tunazopewa basi tumeambiwa kama ukiona pipi ina rangi hii basi inakuwa ina vimelea hivyo vya ushoga. Nikamwambia basi mimi nipe, akanipa yule mtoto. Nikaichukua, kwa bahati nimeifikisha kwenye vyombo vya usalama. Sasa sijajua kama vimepelekwa kwa mkemia ama, lakini lipo hapo na maana liko kwenye, kwa sababu ni juzi tu Jumanne nilipata hiyo. Lakini vile vile kuna maeneo ambayo bado ni sugu, ni sugu sana. Kama sisi wazazi tunatakiwa tufanye nini? Tuchukue hatua. Maeneo yaliyo sugu, watoto wetu wachanga kwa kweli wanavuta bangi. Huyu alisema kama mtoto wa form 4, kwetu sie kuna mtoto wa darasa la pili. La pili kabisa. Yaani kama mzazi unaumia. Kama mzazi unapata shida. Watoto Ramadhani hii iliyopita ambaye mtoto ana miaka 12, 13, 14 hawafungi, kazi yao kuvuta bangi. Tunaishukuru sana serikali yetu, lakini pamoja na kituo cha polisi cha mkoani Yasini anastahili hongera kubwa sana, kwa sababu Ramadhani nzima alipambana, lakini unajua tena wakimuona kwa huku basi wao wanapitia upande mwingine.
Mambo ambayo ukienda maskulini wanafunzi unakuta wanakusanywa paredi, mwalimu anawazungumza madarasani. Sasa ushauri wangu ni kwamba hii elimu zaidi tungefanya namna walimu wa madrasa tukawafikia, sababu kuna walimu wa madrasa wameunda jumuiya au wanashirikisha katika shughuli zao. Like kuna watu, mie madrasa yangu nitafanya hivi hivi ambavyo mwenyewe najua, huna vya kwenda kumwambia vingine. Yawezekana hata ile mifumo ya kuwakusanya wanafunzi na kuwapa elimu ikawa ni mifumo ambayo sio rafiki, lakini utaratibu wangu ndio huu, sikuajiriwa ni mtu, nitafanya hivi hivi ambavyo mwenyewe najua. Sasa bado nahisi kuna ugumu wa kuwafikia hawa na kuwapa hii elimu namna ya kuwafikishia watoto.
Ilikuwa lazimishwa twende skuli, hataki, twende skuli, hataki, mpaka alipoona ni kero mle nyumbani kwao akakimbia, akaenda kaka kwa bibi yake, na kwa bibi yake enda akishinda sehemu hajulikani. Ikifika usiku ndio enda akijipenyeza mle mwa bibi yake tu analala, lakini asubuhi anatoka. Mimi ndo akaja akanipa hiyo taarifa, nikaenda nikamkuta yule mtoto nikasema naye, mama yake akanambia huyu kashasemeshwa ni watu zaidi ya 10 au 15, lakini hasikii. Nikamwambia kosa mnalo nyie wazazi, huyu mtoto mmemtolea mahari mapema wakati anasoma. Mngelimsubiri kwamba amalize kusoma ndio mumtolee mahari. Huyu mwanamume kama anamtaka angelikuja tu, lakini leo mshamtolea mahari, mtoto kakacha asema endi tena skuli.
Umempokelea, amemtolea.
Kwa hiyo kutolewa mahari, kutolewa mahari ujue, kutolewa mahari,
Tolewa.
Ushapokelewa.
shapokelewa mahari, kutolewa mahari, Mwalimu Rashid na wewe tena. Kwa bahati yule mtoto ndo kakacha aende tena skuli. Sasa juzi mama yake akaja usiku akanambia mama yake, mratibu, sasa hivi yule mtoto wangu kakimbia kabisa kule kwa bibi yake hayuko. Kwa bibi yake hayuko. Nikamwambia sasa cha kufanya twende kwao, huyu mtoto wa kiume pengine aweza kuwa kafichwa huko. Lakini kwa bahati tulipokwenda hayuko, na ule mwanamume kumbe hayupo, kasafiri asake nda Unguja yeye.
Niende moja kwa moja kutoa ushauri kwa serikali. Serikali imevipa vipaumbele baadhi ya mambo kama vile afya, elimu na uchumi wa bluu. Lakini swala la udhalilishaji naliona bado liko nyuma, halijapewa kipaumbele. Nataka lipewe kipaumbele zaidi.
Mwacheni.
Niacheni, natoa maoni. Nataka lipewe kipaumbele zaidi kama linavyopiganiwa swala zima la afya kwa wingi sasa hivi. Tunasikia taarifa za kutolewa mfano ajira wingi kwa afya, basi ziende na udhalilishaji, mambo ya udhalilishaji vile vile. Na tunapoamua kufanya maybe kutoa ajira kwa serikali, Tukitoa mfano kwenye masuala ya udhalilishaji, iende vile vile kwenye mambo ya udhalilishaji, yani tusitoke nje ya pale. Naja hapo hapo utanifahamu. Kwa mfano, nizungumze vipi hata unifahamu? Yaani swala zima la kupigania udhalilishaji, anaenda kuchukuliwa mtu wa international affair, atajua nini kwenye kuhusu mambo ya udhalilishaji? Wakati social worker wapo, wakati gender wapo. Juu tumeelewa. Kwa hiyo unakuta mtu anakifanyia kazi ambacho kitu hakijui.